Wiki chache zilizopita, Baraka the Prince akiwa kule Mwanza kwenye moja ya show zake aligoma kutumbuiza wimbo wa Nisamehe ambao alimshirikisha ALIKIBA, wimbo ambao umetoka miaka 6 iliyopita, na hii ni baada ya mashabiki kumwomba autumbuize wimbo huo. Sasa akiwa kwenye stage aliweka wazi kwamba sitaki kutumbuiza wimbo huu kwa sababu simpendi ALIKIBA. Wengi wakadhani labda maybe alitumia kilevi ile siku ya show na nini. Akazungumza tena baada ya kushuka jukwani, waandishi walimfuata pale kumhoji kwa nini pengine umefanya vile ama kwa nini umezungumza vitu kama hivi. Akaendelea kusema kwamba hakuna sababu yoyote zaidi ni kwamba hampendi ALIKIBA na ndio maana ameshindwa kuimba ule wimbo ambao mashabiki waliutaka. Sasa inawezekana pia hata wewe utakuwa ulifikiria labda ile siku ya show kuna vitu Baraka alitumia, maybe unajua pombe sometimes na vitu vingine, labda hakuwa sawa. Amerudia tena kitu hiki kupitia interview ambayo ameifanya na Planet Bongo pale East Africa, na hapa nataka umsikie hiki ambacho amekizungumza.
It's true kweli, alafu mimi siwezi kuficha kitu kweli.
Sasa kwa nini unamchukia mwenzio?
Tuna vitu vyetu personal ambavyo sio lazima pia kuvizungumzia.
Sasa umeweza kusema unamchukia afu huwezi kusema kwa nini. Unaonekana wewe ndo una tatizo.
Ni sawa tu kama mtu ataona mimi na tatizo, ni sawa. Kwa sababu gani, Dula?
Ndio.
Kila mtu sidhani eti ukiishi kwa kusema unaweza kuwa unawapenda watu wote, huo ni unafiki.
Nakuelewa.
Yeah, yani huwezi kusema eti kila mtu unampenda wewe, watu wote unawapenda, huo ni unafiki. Alafu kila mtu ana adui. Sidhani kama kila mtu ana adui. Hata mtoto anapozaliwa leo, unasikia bro, hata mtoto anapozaliwa leo kuna watu tu anamuona tu na kumchukia huyo mtoto ambaye hana hata dhambi, ni angel.
Ndio. Nakubali.
Kwa hiyo kumchukia mtu sio dhambi, wala si haikatazwi kumchukia mtu.
Ebao ni Baraka the Prince bana.
Yeah.
Ukimsikia Baraka ndo
So kama ulikuwa unadhani ni masiara, basi fahamu kwa sasa Baraka the Prince anamchukulia ALIKIBA kama adui yake, kwa sababu kwa kauli hii ambayo ameongea hapa kuwa kila mtu ana adui, hata mtoto mdogo sometimes anaweza akachukiwa. Yeye binafsi hampendi ALIKIBA na amesema hapa ni sababu binafsi, personal reasons ambazo zinafanya amchukie Ali. Kwa hiyo kwa tafsiri ni nini? Ali ni adui wa Baraka the Prince. Amezungumza hii mara nyingine tena baada ya kile ambacho alikifanya kule Mwanza. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.